Upande wa zipi, na maana upande wa makalio hapa panakuwa pakae hivi ili makalio yaje yaingie ndani. Kwa hiyo unakuja na upande wa huku pia una shape kama hivi. Sawa? Shape kama hivi. Kwa hapa panakuwa pamekuja hivi, panaingia zipi nakuja inaishia hapa. Ikiishia hapa maana hapa panakuwa matako yanakuja yanaingia hapa ndani. Usipofanya hivi maana yake nguo yako inakuja inasimama hivi wima, haingii makalioni. Sawa, kwa hiyo inakaa hivi. Sawa, ngoja nikuonyeshe ninavyokata hapa. Kikuonyesha jinsi nilivyokata ndio utaona vizuri. Kwa hii inakuja hivi, inakuja hivi, inakuja hivi, inakuja hivi. Fika hapo unakata hivi. Unakata hivi, sawa. Huku unaweza ukapasua kama kawaida. Sawa. Unaweza ukapasua kama kawaida hivi. Ukipasua hivyo unakata shape kama kawaida huku. Sawa. Na huku pia unanyosha. Sawa. Huu unakuwa ni muundo wa nguo yenyewe. Alafu hapa unakuja unatoa hips yake kama kawaida, unakuja unaikata hivi. Sawa. Umeona sasa ilivyokaa? Maana hapa ndo makalio yanakuja yanaingia, alafu inazama ndani, ikizama ndani maana yake inatengeneza shape ya hapa makalio. Sawa sawa. Ukinyoosha moja kwa moja hivi makalio yanakuja na nguo inasimama. Lakini ukinani hapo inakuwa inakaa vizuri. Kwa nakata hivi. Kwa hapa tunakuwa tumekata vipande vya mbele na nyuma hapa. Sawa. Kwa tunaenda kukata vipande vya juu. Tuje tumalizie kipande cha hapa cha kuweka. Mamia vipande vya juu ambavyo vitakuwa na nyonya Princess Darts, alafu nitakunja tena mara moja hivi. Nitakata kipande cha mbele kwanza, alafu nitakuja kipande cha nyuma. Haya, hapa tunachotakiwa kufanya ni hiki, tunapima bega. Bega ni 16 ambao tunapima inchi 8. Bega unagawa mara mbili tu au unagawa mara moja, yes. Unagawa mara moja kama hivi. Sawa, ukigawa mara moja 16, kama 16 ukigawa tepu yako hivi unapata inchi 8. Hii inchi 8 kwa sababu kitambaa tumekunja mara moja hivi. Sawa, ndio tunapima hapa inchi 8. Unapima hapa inchi 8, unaweka alama hapa. Sawa. Alafu tunachukua rula. Sawa. Tunanyosha mstari wetu hapa. Sawa. Ukinyosha mstari hapa tunatoa inchi moja. Inchi moja hii inashuka hivi. Hii inchi moja ikishuka unakuja unachukua rula unaipindisha hivi ili kusudi kwamba mabega yale unapokuwa umakata mabega waga yamelala hivi. Sasa ukinyosha hivi nguo inakuwa inatuna hivi, mabega inasimama kama umeweka malinda. Lakini ukilaza hivi inakuwa inalala na yenyewe inafuata mwili wa mteja wako hivi. Sawa, hivi. Baada hapo tunakuja tunapima kwapa. Kwapa letu hili tunaweka inchi 9 kamili hapa, 9 kamili ambayo mara mbili ni 18. Sawa, hapa ndo tunakuja tunapimia kifua chetu hapa. Sawa. Tunapimia kifua. Haya, tunanyosha mstari. Mstari wetu wa kifua ni huu. Sawa. Mstari wa kifua na mstari wa kwapa vinakuwa inatoka huku juu mpaka kwenye bega hapa. Sawa. Baada hapo unapima kifua. Kifua ni 30 na